Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ya mastaa ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na Mili Mili, Amber Lulu, lakini pia iko na DULLVANI. Kwa nini mmeingia wawili kwanza?
Tumeingia kwa sababu tumekutana, tumeingia, tumeingizana.
So mmepigiana simu mkasema bana inabidi tuingie pamoja.
Amna. Sasa sisi wote si mama. Kwa sio mbaya tuingie pamoja, au unaonaje?
DULLVANI, hatujai kuona ukaribu wako na Amber bwana. Au ndio ile clip imepostiwa kwenye page ya Amber Lulu? Like kama mtu amefichwa hivi, tukahisi labda ni wewe.
Amna, Amber mimi ni mshikaji wangu bana. Yeah.
Okay. Sawa, labda leo tumekuja kwenye uzinduzi wa album ya Marioo, labda ushikaji wenu na Marioo ukoje labda?
Mimi Marioo ni mshikaji wangu muda mrefu sana. Yaani tangu nadhani wakati anaanza muziki, mimi ndo mtu pekee ambaye pia nilikuwa namsupport sana. Kwa hiyo ushikaji wetu umeanza muda na leo mpaka hivi anapiga hatua kubwa. Nimekuja kumsupport na kusikiliza ni nini amefanya. Yeah.
Amber,
Kama ulivyosema Marioo ni rafiki yetu na mimi pia nisha kushirikiana naye kwenye nyimbo, so ni mtu ambaye tuko naye kwenye industry, ni mtu ambaye pia anafanya vizuri na kitu cha leo ni kizuri, so tuna support yani inafaa kumsupport wanasema, au sio?
okay.
Yeah.
Amber Lulu, unaonekana mtu mwenye furaha sana kwenye mahusiano yako ya sasa hivi.
Kweli jamani,
Shavu limetoka.
hamna shavu tu ni mambo mengine tu. Labda kijacho tena anaifuata sasa hivi kahamia kwenye mashavu. Sio mbaya.
Kwa kumaanisha Amber ni mjamzito ama?
Hilo la kwako.
Umesema labda kijacho, so it means unamaanisha.
Mimi si mwanamke bwana, nikiongeza wapi mtoto wangu kashakuwa yule mkubwa, nikiongeza double double sio mbaya. Mbona watu wanafanya double na mimi naweza nikafanya tena double tena deka. Double deka nikaita wawili watatu hivi.
Yule mshikaji hatujawahi kuona umemposti hata sura hata mara moja. Kwa nini?
Sitaki.
Na inavyosemekana ni kwamba ni mshikaji wa mkoani, kwamba mjini hujaona wanaume ndio maana umeenda mkoani,
Wewe kwa mkono.
na inasemekana kwamba mahusiano yenu ni ya ugomvi ugomvi mara kwa mara, mara mmegombana, mmeachana, mara Nuhu Mziwanda amesuluhisha.
Wewe bwana story mimi sijui, yaani sielewi.
Eh? Ni kweli si ndio eh?
Hamna bwana.
Ni mshikaji wa mkoani.
Sio mkono wa dabu pale.
Mahusiano yenu yalianza kipindi gani?
Muda mrefu tu.
Samba, mbona unamficha ficha? Tatizo nini?
Mume wa mtu vipi? Hata kiwa mume wa mtu lazima nimfiche. Hata kiwa mpenzi wangu mimi ndio nachagua wa kumweka. Kwani mume mtu aibiwe? Kwani ulimwambia mume wa mtu aibiwe nani? Kama wewe ukae naye sawa, mimi namuiba tu fresh. Alafu tunaenda sawa. Yes.
Lini sasa labda utamweka hadharani watu wamjue?
Tumweke lini mtu mmoja?
Soon tu. Soon atawekwa hadharani, kwa hiyo mkae tayari.
Shemeji wa taifa mama mmempania.
Atakuwa shemeji wa taifa.
Hata leo itakiwa tuje naye, sema tu tumechelewa kidogo.
Okay.
Amber, ni nini kinachokufanya usiweke mahusiano yako public kwa sasa hivi?
Mimi sijawahi kwanza kuweka gani, yani mapenzi yangu ambayo ilikuwa wazi ni baba mtoto wangu ni mmoja tu. Sijawahi kumweka mtu mwingine tofauti naye. So sipendi kwa sababu kuna vitu vinikuta nikaona sitaki, ya nini mimi. Kwa nikae nitulie kidogo ni relax. Mambo yani watu wanakuwa wengi kwenye mahusiano, mnajikuta marafiki kama wote mnaishia mtu mmoja. Kisa yuko na Amber Lulu ya nini sasa? Sitaki, mimi sitaki kushare. Mimi napenda changu peke yangu, afu mimi na wivu, kwa sipendagi mazoea. Siwezi kugombana na mtu, siwezi kugombana na kila mtu. Kwa hiyo nataka tu niepushe shari na waje, sitaki shari, hata nitafute hela.
Ukimaanisha hivyo Amber alishawahi kushare mpenzi na rafiki yake mmoja.
Inatokea eh. Sio mara moja.
Ni rafiki yupi huyo? Ni huyu ambaye tunamfahamu ama?
Marafiki sijui. Unaweza ingia kwenye DM ya mwanamume wako kukuta nikasema, "Hey, shame, hey, shame vipi?" Si ungemwambia mimi simu yangu mpigie uongee naye. Kwa sitaki hayo mambo.
Okay, Amber, vaa viatu kama mwanamke mwenzako, vaa viatu vya Hamisa Mobetto. Labda kwa moment ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa ndo wewe, comment yako ikoje?
Sasa ingekuwa na mimi, hata mimi nishapitia situation. Mtoto anapewa baba kama sita hivi. Unajua unajifeel kama mama, unajifeel kama da imekuwaje. Ina maana watu wanakuona kama hujielewi au watu wanakuona vipi, lakini unajua macho ya watu pia sometimes mnakosea sana. Hata kama kitu kipo, lakini kwa ni mtoto sensitive sana. Yaani mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana. Yani unajua unapoongea mtoto afu vitu vya mtandao vinakaa. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Mtoto akija kaona yeye mwenyewe akalailema. Sasa mama babangu naye. Unaelewa? Kwa hiyo tunaweka watoto wetu katika mazingira sio mazuri. Watu watuangalie na sio wavae viatu vyetu kwamba kuna mama. Watu watuangalie na sisi. Wasiangalie tu kwa faida yao. Kwa sababu hata sisi kiundani tunaumia. Huyu mtoto utamwambia nini? Vitu vinaishi kama hivi. Unamueleza nini? Yaani kwamba naye anakuwa sasa nani? Akiangalia anafanana na huyu. Kama kweli. Hiyo DNA ni mtu kuwaza sio kweli. Na kumchukua mtoto kumpeleka DNA ni yani kama unamdhihaki mtoto, unajua eh? Sio kitu kizuri.
Wewe kipindi kile umejifungua Nataka mpime DNA.
Hajawahi kutaka kwanza. Yaani angetaka yani mpaka leo yani asingekuja kumuona mtoto. Kwani ningempa mtu mwingine? Yaani mimi sio shida zangu.
Kwa nini sasa?
Angeenda kumpa mtoto wako DNA. Kwa nini uniamini sasa kama ni mtoto wako? Yaani kwa nini? Kwa nini michizi? Mpaka je kwambia wewe ni mtoto wako? Mimi?
Lakini watu wanadai kwamba wanaume wengi asilimia kubwa sasa hivi wanalea watoto ambao sio wa kwao.
Lea ndo Mungu akusaidie kama una kizazi. Lea huyu ambaye mwenzio. Ni kweli kulea ni si binadamu kama binadamu mwingine. Kwani kuona mtoto unaonekana pia ni mwanaume. Kwa lea hata mwenzio sio mbaya. Mimi mwenyewe labda nilelewa na baba wa kambo sio wangu, najuaje?
Mahusiano yako na baba mtoto wako yakoje sasa hivi?
Yako mazuri tu, tunapeana hai, tunahudumia mtoto.
Okay. Sawa. DULLVANI, wewe mtoto labda lini?
Hapo hapo.
Yeah.
Mtoto.
Takuzalia mimi wapi usijali.
Ananisalia Amber. Nini sasa hawezi au?
Ana mtoto kumbe huyu.
Wee.
DULLVANI mtoto.
Sasa swali langu mimi najuaje kiuno chake baba?
Kwa sababu umesema utanizalia mtoto wa pili. Siamini kwamba
Najuaje kiuno chake?
Mtoto bado ila soon inshallah. Yeah.
so lini sasa? Shida ni nini?
Soon tu. Sasa soon vipi? Muda ndo huu.
Mtu mnampangia, mnamletea.
Talazimisha. Eti kama jini Uchebe ana mic moja kule sio vizuri.
Eti jamani mnampangia mtu, mtamletea Pampers.
Wewe Uchebe. Uchebe. Njoo bana huku. Njoo bana huku.
Huko kume happen.
Ana mic moja ujue yule. Umekuja kama nani?
Wewe mnafiki sana.
Hivi ni kweli DULLVANI ndo comedian ambaye analipwa fedha nyingi sana kwa sasa hivi?
Hiyo sio haja ya kuuliza hilo. Yaani hilo jibu mzee. Yeah, hilo sio la kuliuliza. Unaulizaje sasa?
Kwa sasa hivi mtu akimhitaji sasa DULLVANI kwa haraka haraka sasa akuandalie kiasi gani?
Wewe ukitaka unihitaji nihitaji, alafu ndo tutaongea biashara. Yeah.
Kama nakumbuka vizuri, Amber alishawahi kushare alama ambazo alikuwa zinaonekana kama amepigwa. Hivi Amber, zile alama ni za baby huyu mpya ama zilikuwa za watu wa zamani? Kwa hiyo ulikuwa unashare muda kidogo, inaweza ikawa ameshatimia mwezi hivi.
Sijaelewa lini ilikuwa. Au sio love bite. Ni mara bite mengine unajua ukiona. Watu wanang'ata ng'ata sana. Inaweza kuwa kama love bite, afu hujajua kama love bite.
Amber Lulu, by the way nimependa vazi ambalo umevaa.
Shika kamera, shika kamera.
Shughuli kamera eh? Tuangalie. Inaitwaje hii kwa haraka haraka?
Pisha nipite. Pisha.
Gharama yake vipi hapa?
Kawaida tu wabongo wanajua jamani, msinijaze sana. Inatosha kwa leo.
10,000. 10,000.
3,000.
Tatu.
3,000.
3,000.